Mbele za Mungu wako, usiache wokovu katika jina la Yesu. Rapashando, ninaomba ukafunguliwe binti ambaye uko mahali hapa, unaona ugumu katika maisha yako ya kupata wachumba, na wewe unatamani upate mume, pata kwa jina la Yesu Kristo. Mateso na huzuni ndani ya moyo wako iondoke katika jina la Yesu. Mungu akupe. Hata wewe unayenitazama kwa njia ya TV, pokea katika jina la Yesu. Mungu akupe. Nimeona wengi hufikiri kumwacha Yesu wakitafuta mafanikio kwa njia nyingine. No, no, no. Kaa mbele za Bwana utapata. Subiri mbele za Bwana, Mungu atakupa kwa wakati wake. Lakini ninataka kukwambia, hata usipopata, wewe umepata faida kwa sababu umesamehewa dhambi zako. Hilo ndilo kubwa ambalo ninakwambia katika jina la Yesu. Mungu utusikie tu, utusikie, usikie watoto wako, kwa sababu kuna watu wengine wanapopitia magumu kwa sababu wameokolewa, umewasamehe dhambi zao. Wanapopitia magumu, adui amezidi kuzomea, adui amezidi kusema kwamba tazama sasa watu waliookoka. Si Mungu jitukuze kwa watu hao, si Mungu linde afya ya huyu mtu, si Mungu linde kazi ya huyu mtu, si Mungu linde na kusaidia katika jina la Yesu. Wale wanaopima mafanikio kwa macho wasije wakatupima wakafikiri hatuna Mungu, kumbe tuna Mungu aliye hai. Asante Yesu kwa sababu unasikia maombi yetu. Wale waliomzomea Ayubu kwamba pengine amemwacha Mungu kwa sababu ya kuteseka katika uchumi, mifugo imekufa, kwa sababu ya kuteseka kwa watoto wamekufa, kwa sababu ya kuteseka kwa sababu ya afya imekuwa na shida. Waliingia kumzomea, waliingia kumsema wakifikiri hana Mungu, lakini kumbe Ayubu ana Mungu. Basi ya Bwana, wale watu wapo hata sasa wamemwinukia mtumishi wako, ninaomba e Bwana ukafiche aibu yake katika jina la Yesu. Sikie mtu mmoja umsaidie, sikie mtu mmoja umsaidie katika jina la Yesu. Yule amefanikiwa ni yule ambaye ameziungama dhambi zake. Kama uko mtu ambaye haujafanikiwa katika mafanikio ya kiroho, sio mafanikio ya dunia hii, mafanikio ya kiroho, kama hujafanikiwa kutubu dhambi zako, ungepita hapa mbele haraka ukimbie, ili tuombe na wewe, ili Mungu akusamehe dhambi zako, ili jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima, ili Yesu anapokuja kwa ghafla uweze kwenda naye. Kama uko mtu mahali hapo, pita mbele. Kuna wakati mwingine pengine umesali tu, lakini hauna mahusiano yote na Yesu. Nikwambie, hata nilipokuwa naongea watu wanaopima mafanikio kwa watu, kwa huduma, labda unafikiri huduma fulani na Mungu. Huduma yoyote, kanisa lolote, liwe ni kanisa la watu wake ambao wamesamehewa dhambi zao, hilo kanisa limefanikiwa. Haijalishi linasali kwenye nyumba ya maturubai, lakini kama limesamehewa dhambi zao, hao watu wamefanikiwa katika ulimwengu wa roho. Haijalishi kanisa lao halina marumaru, lakini kama wamesamehewa dhambi zao, hilo kanisa limefanikiwa. Hata kama hawana vyombo, lakini kama wamesamehewa dhambi zao, hao watu wamesamehewa dhambi zao. Bwana atusaidie sana. Mara nyingi tumeangalia hata vipawa. Asubuhi nimewaambia kuna mganga mmoja leo hii waganga wamegundua wateja kwao hawaendi kwa sababu watu wengi wanasali. Kwa hiyo wale waganga waliokuwa wanapiga ramli kwa waganga wamehamia wapi? Anapiga tu ramli, sio kwamba anasalisha kweli, anapiga tu ramli. Wapo na watumishi wa Mungu wapo. Sasa kama unaangalia mafanikio Ya nje unaweza ukajikuta umeangukia kwenye mikono ya mganga wa kienyeji. Wapo kama mchungaji, utakumbuka mshiriki mmoja ambaye alikuja anasema mdogo wake alikuwa anaambiwa na mtu kalete TV, kalete simu, anabeba anapeleka, kalete, amempumbaza nini akili. Na mwisho wa siku wakagundua nyumbani kwao, wakasema huyu anakopeleka, wakamfuatilia. Kumfuatilia yule mtu katika ulimwengu wa roho aliwaona, aliwakimbia. Baadaye, baada ya kumtafuta wamesambaa huku na kule, akaamua atokeze tu. Alimuhurumia yule binti kwamba watamtendea kitu kibaya. Akatokea wakati wako yeye na dada yake, akaambia nimekwepo hapa, unasemaje? Anasema vitu hivyo wanavitaka nyumbani, na yule dada mtu hivyo vitu. Akasema chukueni, ila mimi ningetaka niondoke navyo, wala msingenifanya kitu chochote. Mimi niko. Ikabidi yule dada mtu awe anamuuliza sasa, asa niko Mwanjelwa, hata hao wengine waliosambaa kunitafuta na waona wanakonitafuta. Akaeleza mambo ya familia yao yote, akashangaa. Akasema ningeamua mimi kupiga hela kama wengine wanavyopiga, ningeenda tu kanisani watu wangekuja, kwa sababu mimi naweza kuona maisha ya mtu, lakini kwa nguvu za giza. Kwa hiyo watu kama hao akiamua aingie kwenye hiyo huduma ataweza kufanikiwa. Hayo mafanikio, wale watu wote, unajua tatizo lake, hawatakuwa wanaambiwa juu ya kuacha nini, hawatakuwa wanatangaziwa msamaha wa nini, watakuwa wanatangaziwa mafanikio ya mwilini tu. Mimi naamini katika mafanikio, naamini katika msamaha wa dhambi. Hivi vyote ni shuti, vinaenda pamoja, kwa sababu kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Kwa hiyo Mungu ana lengo na anasema kwa mpenzi Gayo, ninaomba ufanikiwe sawasawa na roho yako ifanikiwavyo, ufanikiwe katika mambo yote. Na Mungu anatukusudia baraka, lakini anataka kitu cha muhimu, mafanikio ya kweli. Ndio maana kule mbele kichwa chako ukiweke vizuri, hata siku ukienda kufundisha, hata leo ukitoka hapa kafundishe mtu mwingine huko nyumbani, ila kichwa ukiandike nini mafanikio ya kweli, au mafanikio ya kweli ni nini? Kwa mafanikio ya kweli ni watu ambao wamesamehewa dhambi zao. Haleluya! Mafanikio tu bila kusamehewa dhambi zao, hayo sio mafanikio ya kweli, ni mafanikio tu ya duniani hapa, na yatabaki hapa. Na hata kama una majumba na magari unayaacha hapa, watu wanaanza kupigana wewe wakati umeshaondoka, fedha umeziacha, watu wanaanza kupigana, zinakuwa laana na baraa. Hujamaliza hata mwaka, miaka miwili, zinaisha zote kwa watoto kuwa walevi na kutumika hovyo hovyo, maana zilikuwa za hapa. Haleluya!